Baada ya subira ya kutwa nzima, hatimaye majira ya saa 5 usiku jana, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa akatangaza matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa yanayoonyesha chama tawala CCM kimeibuka na ushindi wa kishindo. Mchengerwa pia akazungumzia hatima ya maeneo ambako uchaguzi haukufanyika.
Aidha, vitongoji 29 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali. Vitongoji 12 vitarudia uchaguzi kwa kuwa matokeo ya wagombea yalifungana. Vile vile, vitongoji 9 vitarudia uchaguzi kutokana na wagombea pekee kutopata kura za kutosheleza.
Katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika hii leo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu amesema uchaguzi ulikuwa baina ya vyama vya upinzani dhidi ya dola na sio Chama cha Mapinduzi.
ACT Wazalendo tunataka uchafuzi wote huu ubatilishwe na uchaguzi mpya wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ufanyike baada ya kupata sheria mpya wa uchaguzi huu na Tume Huru ya Uchaguzi.
Matokeo haya yamepokewa vyema na CCM ambapo kupitia kwa katibu wake mwenezi CPA Amos Makalla amejinasibu kwamba mambo ambayo yamefanyika katika miaka ya hivi karibuni ndiyo yamekipa ushindi chama chake.
Kwa hiyo sisi tunaamini uhalali wetu unategemea wananchi, uhalali wetu, kukubalika kwetu kunategemea na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM na serikali yake ikifanya hovyo, imani hiyo ikapotea kwa wananchi, inao uwezo wa kuendelea kupoteza.
Matokeo ya uchaguzi huo yamemuibua pia mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini ambaye naye.
Basi ni vyema zikafanyiwa kazi ili zisijitokeze tena. Kwa hiyo uchaguzi tumemaliza, nadhani sasa ni wakati wa kuimarisha vyama vyetu, tukaimarisha na ilani za vyama vyetu.
Matokeo ya uchaguzi huu hayajaibua kilio kwa vyama vya siasa pekee, kwani mkoani Tabora mwana CCM mmoja ameamua kujiua baada ya mgombea aliyekuwa akimuunga mkono kushindwa na mgombea wa Chadema, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha.
Lakini yeye mwenyewe kaamua, mimi si ndio sitaki kuona huyu mtu akituongoza yeye. Basi akachukua sumu ya kunyunyuzia, sijui kwenye matumbaku huko nyewe mnazijua, siwaambii ni sumu kwamba inaua. Sasa inawezekana alichanganya vitu vingine, na wewe usije ukakasirika siku moja ukanywa. Akanywa akafa. Madaktari wakajitahidi kumwokoa, lakini ikashindikana.
Hata hivyo, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajia kutoa tamko lake kuhusu uchaguzi huu wiki ijayo mara baada ya kumaliza vikao vyake vya maamuzi. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.
Na sasa wacha tuungane na Ahimidiwe atupitishe kwenye maeneo yenyewe yaliyokuwa yakigombaniwa, hatimaye kwenye uchambuzi wa kina. Ahimidiwe.
Sahihi kabisa Pili. Sasa tunaangazia matokeo kama yalivyotangazwa na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa ujumla katika uchaguzi huu nafasi tano ndizo ambazo zilikuwa zikiwaniwa na wagombea wa vyama kutoka vyama mbalimbali vilivyojitokeza katika uchaguzi huo. Kama ambavyo tumeainisha katika taarifa yetu hapa, nafasi zilizokuwa zinawaniwa katika uchaguzi huo ni mwenyekiti wa kijiji kulikokuwa kuna nafasi 12,280, mwenyekiti wa mtaa kulikokuwa kuna nafasi 4264, mwenyekiti wa kitongoji ambapo zilikuwa nafasi 63,886 na wajumbe wa serikali za kijiji ambao ilikuwa ni 230,834. Wajumbe wa kamati ya mtaa walikuwa ni 21,320. Sasa tumulike katika upande wa matokeo ya uchaguzi huo. Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM imeshinda mitaa 4213. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kimeshinda mitaa 36. ACT Wazalendo imeshinda mitaa 9 na CUF yenyewe imeshinda mitaa 4. Ni katika nafasi hiyo kwa kiwango cha asilimia ushindi huu Chama cha Mapinduzi unaweza kuelezwa kwa namna hii katika taarifa yetu ambavyo tumeainisha. Mwenyekiti wa kijiji na Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 99.01 katika taarifa yetu. Mwenyekiti wa mtaa, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 98.83 katika uchaguzi huo.
Mwenyekiti wa kitongoji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 98.26. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji, Chama cha Mapinduzi pia kimeshinda kwa asilimia 99.31. Na kwa taswira hiyo sasa tumepata nafasi ya kumwalika mchambuzi wa siasa kutoka hapa nchini, Saidi Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Na tunapenda tumulike kidogo uchaguzi huu kama ambavyo umeweza kuainisha. Unatoa tafsiri gani kwa matokeo ya uchaguzi yenyewe kama ambavyo imetangazwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa? Unapata tafsiri gani ukiwa ni mchambuzi wa siasa hapa nchini?
Tafsiri inayopatikana kama ambavyo takwimu zenyewe zimejieleza ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi mkubwa, na hili lilitarajiwa kwa sababu ukiangalia kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina wagombea wengi katika maeneo mengi, ukiachilia yale maeneo ambako baadhi ya vyama vya upinzani vilipata nafasi ya kuwa na wagombea, lakini yako maeneo mengi ambayo karibu 70% ya uchaguzi mzima wagombea wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanapigiwa kura ya ndio au hapana, kwa maana hawakuwa na wagombea wanaoshindana nao. Kwa hiyo kwenye asilimia chache zilizokuwa zimesalia ndo walikuwepo pia wagombea wa vyama vya upinzani, lakini pamoja na mchuano mkali uliojitokeza, takwimu zimedhihirisha wazi kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kupata ushindi katika maeneo mengi ambayo kimechuana na wagombea waliokuwepo wa vyama vya upinzani, na pia yale maeneo ambayo walikuwa wanapigiwa kura ya ndio au hapana pia wamepata ushindi mkubwa. Kwa hiyo ni wazi kabisa takwimu zinakibeba Chama cha Mapinduzi kuonyesha kwamba kimepata ushindi mkubwa.
Pamoja na takwimu hizo ambazo zinaonyesha kukibeba Chama cha Mapinduzi, kumekuwa na malalamiko kutoka kwenye baadhi ya vyama vya siasa, na miongoni ni haya ambayo yametolewa pia na chama cha ACT Wazalendo wakitaka matokeo kufutwa. Unadhani inawezekana matokeo haya kufutwa? Na kama sivyo, ni kitu gani ambacho unadhani ACT Wazalendo angepaswa kufuata au kinapaswa kufanyika hivi sasa ili kuweza kuepusha malalamiko haya pia?
Swala la uchaguzi ni swala la kisheria, swala la taratibu na swala la kanuni. Kwa hivyo kama kuna mazingira ambayo vyama vya siasa vinaona hayakuwa sawa, kwa maana ya kwamba sheria ilikiukwa, labda kanuni zilikiukwa, labda taratibu zilikiukwa, viko vyombo maalum ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuweza kutathmini hizo hoja kupitia ushahidi uliokusanywa na kufanya maamuzi. Kwa hivyo Chama cha ACT Wazalendo kutamka tu kwamba tunataka uchaguzi ufutwe, pengine inaweza isiwe na nguvu za kutosha kwa kufanya maamuzi kama hayo kutokea. Labda tu kwamba kutimiza wajibu wao kama chama cha siasa kusema kwamba hatukukubaliana na uchaguzi huu, lakini nadhani wanapaswa waende mbele zaidi, kwa maana ya kwamba wakusanye ushahidi ule ambao wanaamini kwamba ni ukiukaji wa taratibu ulifanyika, alafu waufikishe katika vyombo, na chombo pekee chenye kuweza kufanya maamuzi hapa ni mahakama. Kwa hivyo wangeweza kufika katika mahakama za wilaya katika maeneo husika ambako dosari zilijitokeza, wakawasilisha hayo malalamiko, na baada ya mahakama kupitia ushahidi wa pande zote mbili na kuwasikiliza walalamikaji na kusikiliza pia ushahidi wa upande wa utetezi, basi inaweza ikafikia maamuzi ya kubatilisha yale maeneo yaliyokuwa na dosari, kwa sababu kama nilivyosema kuna maeneo mengine ambayo wagombea wa vyama hivi hawakuwepo kabisa. Sasa ni jambo litakuwa la kustaajabisha kwamba uchaguzi unaweza ukafutwa hadi maeneo kama hayo wakati hapakuwa na dosari zilizotajwa. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo dosari zilikuwepo, ukamataji wa kura feki labda kama ambavyo tulisikia katika taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari, labda pengine majina ya watu kukosekana ama aina yoyote ya dosari ambayo iliripotiwa, basi inatakiwa ikusanywe ushahidi wake na upelekwe katika mamlaka ya mahakama, alafu yenyewe ndio itakayofanya uamuzi.
Sawa, Msonga, kwa kinachoendelea hivi sasa, kwa matokeo pia ambayo tumeyashuhudia, unaonaje mwelekeo wa siasa au mwelekeo wa siasa kuelekea uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025?
Moja, Chama cha Mapinduzi kitakiingia katika uchaguzi mkuu wa 2025 kikiwa kifua mbele, kwa sababu tayari kina mtaji wa matokeo ya uchaguzi huu kuonesha kwamba kinakubalika kwa kiwango kikubwa kwa wananchi kwa sababu ya matokeo yaliyojitokeza katika uchaguzi huu, kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa ni kipimo cha kuweza kuonyesha kwamba sasa kule wanakoelekea katika uchaguzi mkuu basi vyama vimejipangaje. Nimemsikiliza mmoja wa viongozi wa vyama vya siasa hapo amesema kwamba uchaguzi umekwisha, kwa hiyo wanapaswa sasa wakakae wakatathmini ilani zao wakajipange. Kwa hiyo nadhani hilo pia ni muhimu kwa vyama vya siasa vikajipange, kwa sababu vinapokwenda kwenye uchaguzi si lele mama, ni jambo Kubwa, ni jambo zito ambalo linahitaji mipango na mikakati mingi, wanapaswa wafanye hivyo. Lakini vyama ambavyo vinaona kwamba vilishiriki uchaguzi huu na vikabaini kuna dosari, basi pia vijipange namna gani ya kukabiliana na dosari kama hizo, ikiwemo kuandaa vizuri wagombea wao, lakini pia kushirikiana kwa ukaribu zaidi na wasimamizi wa uchaguzi. Kwa wakati huo itakuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba dosari ndogo ndogo ambazo zimeripotiwa na dosari kubwa kubwa ambazo zilipelekea hata mauaji na baadhi ya watu kupoteza maisha katika vurugu za hapa na pale, mambo kama hayo yaweze kuzuiliwa yasije yakatokea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuwepo mwakani, kwa sababu yatakuwa yanaweka dosari na picha mbaya katika zoezi zima la uchaguzi, ambao ni haki za raia kuweza kuchagua viongozi wanaowahitaji kwa ajili ya kuwaongoza.
Ninakushukuru sana Said.
Asante sana.
Ni Saidi Msonga huyo mchambuzi wa siasa hapa nchini. Na muda huu sasa tuungane na Pili ili kuendelea na matangazo ya Azam News.